Saa hii client.
Hebu angalia hapo kwa simu.
Yaani hadi gina kwina evidence bado munakaa na Jehova. Ai.
Ni kitu moja, no kwa kuthũkĩria.
Ah, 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 ah.
Mimi sio
Nimekuja kuharibu.
Rudi hapa.
mimi baba, sio mimi.
Rudi hapo tuambie Muthoni ni nani?
Haya, Muthoni yeye.
Muthoni ni, I mean, Anita ni nani? Anita ni nani?
Jieleze mashtaka. Hebu toa hii message tuone
Haya.
Ndio huyu anajiita Anita Muthoni.
tena.
Huyo ni nani?
Anaitwa kama mtoto wako.
Anita, Anita.
Anaita kama mtoto wangu.
Kuwa na hizo signs.
Kwa sababu ya ile trust. Sikuwa nafuatilia mimi. Hata singesema kuna kitu kama hii inaweza happen. Akikuja si tumalize nyumba, ananiambia ngoja, kuna pesa zimekwama mahali, ngoja, kuna pesa zimekwama zinakuja tu. Hata jana aliniambia pesa zinakuja kesho kutwa. Tumalizie nyumba, amwage mchanga.
So kuna alikuwa na budget. Na hizi pesa ni kama ame budget ziende kwa dowry, si kwako.
Sio kwangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nyumbani ni huku.
Nikuonyeshe.
I hope haina shida tukirekodi.
Hapana, hakuna shida. Kuja nikuonyeshe.
Okay, sawa. Kama camera person kuja tuende.
Kuja nikuonyeshe sasa mahali tunaishi. Unaona hapa?
Hapa ndio mnaishi.
Hapa ndio tunaishi. Alafu kuja pande hii nikuonyeshe. Unaona hizi nyumba? Hizi nyumba ni za rent. Watu wamekomboa hizi zote hizi.
So mnaishi na tenant?
Tunaishi na tenant, lakini sijui mahali pesa zinaendanga.
Okay.
Kila saa, kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi hakuna pesa. Sijui pesa zinaendanga wapi. Unaona?
Na mko na tunyumba twingi.
Hebu hesabu hizo nyumba zote na urudi pande hizi zimeanzia kwa gate vile ziko.
Kwa nimeona zimeanza kwa gate.
Ni nyingi sana lakini sijui na nyumba zimejaa.
Na vile nimepatana nyinyi nimeona mmependana, sijui ni shetani mgani ametokea.
Nyumba zimejaa. Hey. Hebu angalia nyuma yako. Tulianzia na hizo, tukaanzia na hizo.
Mulianza na huku? Oh, zimeenda mpaka hivi kwa gate. Juu naona ni za mawe.
Mpaka kwa gate. Alafu nayo sijui ni pesa zilipungua, tukaje tukasema hapa hapawezi kaa hivyo, tukaangusha hizi. Na bado Mungu ni mwema,
Ziko naona zote ziko full.
ziko na watu, zimejaa.
Hizi ni one bedroom ama ni bed sitter?
Bed sita hizi ni bed sita zote, alafu hizi ni single na zinaingisha pesa, si eti haziingishi, lakini sioni.
Oh, ni bed sitter na sasa tu singles. Naona mmejipanga vizuri.
Unaona pesa yote inaenda, sijui ni pombe, sijui ni nini.
Okay.
Hebu sasa tupande juu nikuonyeshe.
Lakini before mom tupande juu, I hope haututauliza tukirecord na akitupata.
Hawezi, haina shida, haina shida.
Sasa zimetoka juu nimekufuata mi nimeona ameenda na umebaki na simu yake. What if tumpate ameshafika kwa nyumba?
Hajafika na hana shida, hana shida. Hata kama amefika hana shida, hawezi kukufanyia, hana shida.
Hana shida. Hana shida at all. What?
Hana shida. Wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, hapana.
Mko na nyumba mzuri sana. So usikuwe na wasiwasi juu mimi singetaka, unajua ametoka hapo akaanza mimi namharibia ndoa na mimi unajua mimi sikuwa hapo. Mimi ni text nimesoma zenye nimepata kwa simu, si ni kweli?
Na ukafanya vizuri,
Sasa anaanza kusema kuni blame. So mimi siwezi taka mahali tutakorofishana na yeye at all at all.
usijali. Si uliona
As long as you guarantee me and my director tuko safe, mi sina shida.
mko safe, mko safe.
Juu nimeona vile unalia, mi singekuachilia ukuje peke yako.
Na nimeshukuru, nimeshukuru.
Si ni kweli? Singeacha ni baki ati wewe unalia, wewe ni mama kama mimi na nimeona zile vitu mume wako amekupitishia. Si ni kweli? So ningekuacha ukiwa peke yako na ukiwa na hizo mawazo, that is very wrong. Ndio maana nimesema nikufuate.
By the way, umenitia nguvu kwa sababu sijui kama ningeangukia kwa barabara, sijui.
Mungu hawezi kubali.
Ndio nashukuru. Sasa kwetu ni huko, usiwe na wasiwasi.
Sawa basi, kama uko na nini? Uko na tunyumba twingi vizuri sana.
Unaona? Yeah, hata hujafika mwisho, unaona?
Si naona hii pande ni tatu na hii pande bado ni tatu. So hizi ni sita.
Plus nyuma yako na kuna pia
Oh. So nyinyi mnaishi wapi?
pande ile, si tunaishi juu.
Oh, so huku juu.
Kuna juu, nyumba zingine ziko juu.
Ni bado ni za kurent ama bado ni
Kuna yangu na ni kamoja tu ka kurent pande hii.
Hata kama mzee amejipanga na nashangaa mbona hajatoa mahari, but we don't know the reason.
We, ile nimeona mimi, wacha tu.
Sawa basi tuonyeshe, if you are welcome ni sawa.
Tupande, tupite pande hii.
Oh, tupande na hii ghorofa. So Unajua huwezi mpigia simu, hatujui kama amefika.
Hajafika. Funguo ni mimi niko nazo.
Onu uko nazo, so hajafika.
Mimi ndio niko na funguo kuanzia kwa gate.
Tunaweza kaa hapa nje basi, tusiingie huko akuje.
Hebu niwaletee viti. Hebu niwaletee.
Sawa. Director panda huku. Kuna ni place poa. Oh, hii ndio ulikuwa unaniambia ni ya kurent.
Ni ya kurent.
Mko na nyumba smart sana.
Tuko na nyumba.
Asante. Director tukae aje? Tuface hivi? Ama I guess ungekaa kama mama. Director ka ile side. Tusikae tena kwa nyumba ya mtu. So Mama Muso, first of all sorry kwa ile kitendo imefanyika. Sisi kama Eastern TV Extra tulikuwa tunafanya challenge na tupe allow hapo hiyo 5000. Mimi sikuwa nafikiria tu ni watu wa age yenu kama bado hizi vitu happen.
Yeah. Huwa zina happen.
So sio sisi tu tunaona dust.
Sio nyinyi tu, sio nyinyi tu.
We sawa basi. So kuna
Nadhani umeona kufikia mahali tumefikia sasa, tumepanda juu, chini.
shika simu yake. Sawa basi. So ile kitu mimi ningetaka kujua, hizi miaka umesema you are almost turning 11 years mkiwa kwa kina ndoa. Hizi miaka umekaa na mzee, ulisema ya kwamba hajai kuja kwenu. Does it mean hata Christmas holidays hamwendangi kwenu?
Hajawahi. Wacha nikuambie. Unless sasa mimi nisukume ndio ataenda. No, mara nyingi mi huenda peke yangu na watoto. Unaona? Mi huenda peke yangu na watoto. Yaani akifika kwetu ni ile za lazima maybe kuna msiba. Wacha tuseme msiba only.
Oh, meaning hata dowry hajai kutolea.
Hata hajawahi fika kusema ati mimi niko na msichana wenu, hajawahi.
Ni yeye ako na msichana. Hajawahi hizo miaka 11, almost 11.
Na hajawahi. Na mimi namhurumia eti tulee kwanza. Unaona? Tulee kwanza, tuamke kwanza. Lakini sasa umeona sasa?
Juu nimeona huyo Anita ni ya kwamba yeye wameplan na hadi wamebudget, juu alisema kwa hizo text ya kwamba I guess imebaki 200,000. So ni kama ameinvest na huyo msichana.
Hebu nikwambie kwanza. Unaona hii nyumba imejengwa aje? Tulikuwa wa kwanza kuingia huku kununua hapa. Si unaona kama hizi, like hizi. Wamekuja juzi wameamsha na mawe. Angalia hizi. Hizi zote ni za mawe.
Za mawe zote
Hata huyu hajamaliza, sijui huyu hajamaliza mwaka hapa. Na si tuko na more than 6 years hapa.
hapa.
Yeah.
So it's like you are the first people kununua hapa.
Tuseme tulikuwa wa kwanza. Tulikuwa wa kwanza juu hata mimi nilikuwa na woga kuishi hapa. Lakini angalia pesa kapombe akichukua. Kuna wakati nilimpeleka, tulipelekana mbele juu ya pesa ya rent.
Mbona? Nini ilikuwa imehappen? Pesa rent ilikuwa imefanya nini?
Pesa anachukua, anaenda nazo. Nikasema hapana, nikakataa. Tukaenda tukafungua joint account. Unajua kwamba alienda akafungua account ingine. Juu hii sasa tulikuwa tumefungua, akasema sasa hii account ndio amepea. Na mimi nikakaa kwa nyumba atawapea. Kumbe alienda akafungua account ingine mahali pesa zitarushwa yenye sio ile tulifungua.
Mlikuwa mmefungua joint account, rent inaingia hapo.
Yes.
Akaenda akafungua account ingine.
Akafungua, nakwambia hata hiyo mwezi haikuisha. Mwezi haikuisha. Akafungua account ingine akakuja akawapea. Hii ndio mnafaa.
Na time alichange, ulijua na ulimuuliza
Si tulikaa kwa muda before nijue.
before ujue. Na hizi pesa anachukua akipeleka wapi?
Ulevi, nikienda kuuliza tena inakuwa vita. Mimi nikaamua acha nitulie kwanza juu mtoto wetu mdogo I think alikuwa na kama 6 months. Kasema acha nilee kwanza, nilee watoto.
Ukasema uvumilie kwanza.
Nikiwa na amani, nisipatwe na pressure. Unajua hizi maugonjwa zinapata watu juu ya stress.
Ni kweli.
Na kulea ni kwa muda.
Ni kweli.
Unaona hata hiyo duka tulikuwa tunaenda kuangalia. Tuko na like kama mwaka moja tangu mtoto alipoingia shule.
1 year.
Nikiambiwa tu biashara, biashara. Ikifika tu hiyo siku, jamaa anapotea. Anapotea.
Anapotea na mkidecide ni kesho tunaenda hapatikani.
Anapotea. Hautamuona.
Ako busy.
Atakuja tena akwambie nilikuwa mara Samara, nilikuwa Nakuru, mara nilikuwa Sijui Mombasa, sijui wapi ametravel eh.
Ametravel kutravel. Na nikuulize, hii time yote umekaa na mtu wako, ulisema you married your best friend.
Yes.
Ukiwa your best friend, unafaa kujua time yenye amechange. Hukuwahi notice, juu nimeona wamepanga na huyu msichana anaitwa Anita anaenda kumtolea mahari. Hukuwahi ona ni kama mzee amechange? Hukuona hizo signs?
Kwa sababu ya ile trust. Sikuwa nafuatilia mimi. Hata singesema kuna kitu kama hii inaweza happen. Akikuja si tumalize nyumba, ananiambia ngoja, kuna pesa zimekwama mahali, ngoja, kuna pesa zimekwama, zinakuja tu. Hata jana aliniambia pesa zinakuja kesho kutwa. Tumalizie nyumba, amwage mchanga.
So kuna alikuwa na budget na hizi pesa ni kama amebudget ziende kwa dowry, si kwako.
Sio kwangu, ndio nimejua leo.
Okay.
Ndio nimejua leo.
Leo ndo umejua.
Ndio nimejua.
We, I'm sorry for what just happened. It was not, hatukuwa tunatarajia kitu kama inaweza happen.
Ah, hamjakosea. Mumenifungua macho.
Juu unaona huyu mtu angeendelea hivi, aende atolee msichana mwingine mahari, wewe ubaki na watoto wako. Na unaona alikuwa na kuongeza mwingine. Na anasema wewe unasema economy ni mbaya, inasema yake ijamga.
Aha.
So, mama Muso, sasa tutakusaidiaje juu tumefika hapa? Mimi sitaki kuache ukiwa roho yako ni kama inaumia pande ingine. Si ni kweli? Since umebaki na hii simu ya mzee, tumeona kuna msichana anaitwa Anita. Na nimeona simu yake kuna vile ina hang. Haikuwa imeleta jina at first. Si nilikuwa nakwambia ni unknown person. Sijui ni baraka ama ni Mungu amekufungua macho, jina ikatokea anaitwa Anita.
Ikajileta.
Why don't we use this opportunity, tupange hivi. Juu mimi nataka mimi kama mama ni tusaidiane hapa. Upigie huyo, uchukue namba ya huyo Anita, umpigie, ujifanye wewe ni sister ya mzee.
Sawa.
Na juu tuko na hizi text wakiambiana mambo ya kuplani dowry, wewe ujifanye wewe ni sister ya mzee yule mdogo na unataka si atakuwa in law in future. Nataka tujifanye tumuite hapa huyo Anita tuambie uhusiano wake na huyu mzee ilianzaje, na tujue huyo Anita nani, ni mtu unajua ama ni mtu haujui.
Oh, okay.
Mimi nataka tujue huyo ni nani, ama hauko ready?
Na wacha tunaweza nini? Tutamcall.
Si we use this opportunity well, juu mzee hayuko hapa sahi, si ni kweli?
Niko ready.
Na ameacha simu yake na kiburi. Si tuchukue hiyo namba yake?
Sawa.
Ndio hii ya babe. Unaona hata hii simu ina nini alafu inatoa. Sasa wewe mama, ile kitu ningekuomba ukiongea naye usikuwe na hasira.
Okay, sawa.
Jifanye mzuri kwake ndio tumuingize box. Juu ukitoa hasira atajua wewe ni wewe unampigia, si ni kweli?
Okay.
Cool down kwanza. Kuna tense. Utamanage kufanya hivyo?
Sawa.
Juu mimi tunataka kujua Anita ni nani.
Sawa.
Andika namba pole pole. Wewe jifanye sister ya mzee. Na kitu ingine usiwake. Si tunataka kujua ukweli na tunataka huyu Anita afike hapa. Wacha afike hapa. Tuone kama anajua huku ama ni mtu mgeni. Kama hajui hata pin tutatuma ya mahali tuko akuje, sawa?
Okay.
Unaweza weka loudspeaker? Umeweka loudspeaker? Record.
Hello.
Hello.
Yes.
Sasa
Poa sana.
naongea na Anita.
Ati naongea na?
Naongea na Anita.
Eh, ni Anita. Mambo.
Oh, poa.
Niambie ni nani?
Ni sister ya Peter.
Ati sita nani?
Ya Peter.
Ehe. Peter huyu?
Bwanako.
Oh, bwanangu. Ehe.
Yeah.
Niambie.
Sasa
Eh.
kuna vile tunapanga dowry yako
Ehe.
na alikuwa ameniambia
Eh.
ni kuite juu kawaida we ndio uko na mipango yote chenye unahitaji yani.
Eh. Oh,
Hello.
network kidogo, network. No.
Okay, umenisikia?
Eh, sana kusikia, niambie.
Okay, unajua alikuwa ameniambia nikuite.
Ehe.
Sijui kama unajua huko ama nikutumie pin.
Labda unitumie pin, like tu, alikuwa amekwambia uniite ni come tumalize hizo stori zenye tulikuwa tunaongea na yeye ama?
Juu unaona sasa tunakaribia.
Oh, eh.
Mi ni sister yake mdogo.
Sitake mgani?
Yule mdogo.
Mi najuana na huyo mwingine mwenye anaitwa Shiko.
Oh, hapana, huyu ni Betty.
Eh.
Huyu ni Betty.
Oh.
Nikupe dakika ngapi?
Nitumie location.
Ehe.
Nitaku-update sahi sahi nikwambie ni kama dakika ngapi hivi. Though ni mbali.
Sio mbali.
Ehe, ni wapi?
Ni karibu tu na ni karibu tu. Wewe wacha nikutumie pin tu. Na uharakisha, nataka kuingia kazi.
Ni sawa, haita take time, kitu 1 hour nitakuwa nimefika hapo.
Ai, si ujaribu kupunguza at least 30 minutes.
Nitumie pin nione.
Okay.
But pia haitaenda more than 1 hour, please.
Sawa.
Okay.
Hapo sasa. Utamtumia pin akuje hapa. Sasa tunataka kujua huyo Anita ni nani? Na unaona ni kama anajua hadi sister ya bwana ya mzee.
Anajua, anawajua wote. Kwa hivyo pia wanajua.
Anajua huyu ni kama pia hao wanajua. Ni wewe ulikuwa gizani peke yako. Sawa, unaweza mtumia turn on the location, umtumie. Tuma na simu yako, usitume na simu ya mzee.
Sawa.
We, leo ndio ile siku tutamngoja hata kama ni 2 hours. Tutangoja. At the end of the day tunataka majibu, si ni kweli? Eh. Turn on the location.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show